Naungana na Ustaz Saleh Omar. Karibu sana.
Asante sana.
Hivi naruhusiwa kumtakia mtu Eid Mubarak siku moja kabla? Wazungu wao wanasema Eid Mubarak in advance.
Ni nzuri zaidi ikiwa ni baada ya watu kuwa wameshaswali swala ya Eid.
Ikiwa baada. Tuanzie hapo. Jana Mufti ametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii hapa Tanzania. Baba tunakusubiri, imekuwaje na vitu kama hivyo, wakati majirani wenzetu Kenya na Uganda tayari wanasherehekea Eid.
Ndio.
Tofauti hizi zinasababishwa na nini?
Swali hili ni swala pana sana la kielimu na msingi wake umekaa kwenye utofauti wa tafsiri ya sheria. Na ziko tafsiri ambazo sheria inazikubali zote kwa ujumla wake. Liko jopo la maulama ambao wao wanakubali kwamba mwezi popote duniani unapoonekana unafaa kufuatwa. Lakini lipo jopo pia la maulama ambao wao wanasema hapana, lazima kuwe kuna demarcation, mahala ambapo mawasiliano yatakuwa yanafikia mawanda fulani, kwamba mji huo utategemea mwezi wake mwandamo. Na hii ndio school of thought ambayo masheikh wa Tanzania na East Africa kiujumla wamekuwa wakielemea. Tunasema madhhabi ya Imam Shafi rahimahullah, yeye anasema kila mji utaegemea na kulingana na munsight ya eneo lake. Kwa hiyo utofauti wa hizi opinion ndio unaleta wakati mwingine mijadala, lakini yote ukiweka kwenye mizani ya kisheria, kila mmoja anayo sehemu ya kuegemea na wala haitakiwi kuzaa tofauti na sintofahamu.
Kwa maana hiyo ni wazi kwamba sikukuu ya Eid huamuliwa na mwandamo wa mwezi, lakini kila eneo inategemea mufti kaona nini.
Ndiyo.
Anayetakiwa kusoma mwandamo wa mwezi ni mufti ama ni nani?
Kwa in a perfect world, maanake mamlaka ya kutangaza mwezi ni ya kiongozi mwenye mamlaka ya Kiislamu kwenye eneo husika. Kutokana na secular governments ambazo tunazo sasa, maanake mara nyingi huwa ni mufti wa eneo fulani ndio yeye atahusika moja kwa moja kutangaza na kutoa taarifa ya mwezi, kama ambavyo umetoka kucheza clip muda si mrefu, mufti akitoa ufafanuzi wa kwamba jana mwezi haukuonekana na leo watu waendelee na kukamilisha siku 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Haukuona.
Kwa hiyo
Nani anakwenda kusoma sasa? Kuangalia mwezi kama umeandaa?
jukumu la kuangalia mwezi mwandamo kwenye eneo husika ni la Waislamu wote kwa ujumla, kwa sababu sisi wote ni mashahidi wa huo mwezi. Lakini baada ya kuwa tumepata taarifa hizo kwamba mimi nimeuona, sitoki moja kwa moja na kwenda kutangaza. Kuna utaratibu maalum ambao Uislamu umeweka kabla ya taarifa kuthibitishwa kuwa sasa inafaa kutangazwa. Hawa wanaodai wameuona watapitia mchakato fulani wa scrutiny, wa kuchujwa ili kuangalia yale madai yao kama kweli yana mashiko. Kuna ushahidi wa hicho wanachokidai, na kweli wale wanaodai madai haya wana legitimacy ya kudai. Kwa mfano, kwa sababu swala hili ni la kidini, hawezi kutokea shahidi ambaye sio wa dini hiyo akasema yeye ameuona. Lakini kwa sababu swala hili ni la kidini, yoyote ambaye tuna mashaka na imani yake hawezi kutosheleza kuwa shahidi wa kwamba yeye ameuona. Swala la kidini lazima lithibitishwe na watu ambao wamechunguzwa na mamlaka zimejiridhisha kwamba hawa watu wanaolidai lina ithibati. Kwa hiyo baada ya hapo taarifa hii inakwenda mpaka kwenye vyombo vyenye mamlaka ya kutangaza, na kisha baada ya hapo mamlaka zenye kuruhusiwa kutangaza zinatangaza na Waislamu wanaendelea kufanyia kazi yale matangazo ambayo tayari yameshatolewa.
Lakini Idi hii Ustaz Omar, imekuwa kama na ubishani mwingi kwenye mitandao hasa ya kijamii kuhusiana na mwandamo wa mwezi. Watu wamerudisha mpaka video ya kama miaka miwili iliyopita, Shekhe alikuwa anasema kwamba tunahitaji darubini ya kusomea. Watu wanauliza ama darubini pia imeharibika ndio maana hawajaona mwezi umeandama na nini. Madai kama haya, nyinyi watu wa imani kabisa na ambao mko ndani, mnakuwa mnayapokeaje na mnawatuliza vipi waumini?
Swala hili kwanza lazima tuwekane sawa. Ni swala ambalo kiasili linatakiwa liwe si swala lenye kuleta mpasuko au mgawanyiko. Ni swala ambalo wasomi wa dini ya Kiislamu wanafahamu kwamba yako maswala tunasema ni yana ikhtilafu, yanatofautiana mitazamo na opinions zinakuwa tofauti tofauti. Miongoni mwa maswala hayo ni hili swala la mwandamo wa mwezi. Je, swala la mwandamo wa mwezi lizingatiwe vipi? Lizingatiwe Eneo husika ambalo mwezi umeandama, au taarifa inaruhusiwa kutoka popote.
Mm. Mm. Mm.
Tafsiri ya kisheria kuhusu mambo haya inatofautiana kulingana na mitazamo tofauti tofauti ya wasomi. Na yote hiyo mitazamo ambayo haitoki kwenye ile misingi ya dini, yote inakubalika kisheria.
Mm.
Kwa hiyo wakati mimi na wewe hapa tunazungumza, wako watu wamekula Idi siku moja kabla.
Mm.
Ziko baadhi ya nchi ambazo wao wameuona na wamekula Idi siku moja kabla.
Mm. Lakini hapa Tanzania pia kuna ambao wameswali Eid leo.
Na
Tofauti ni nini na wakati hapa mnasema mwezi haujaonekana?
hapa Tanzania wako ambao wameswali Idi jana kwa kufuata taarifa za walioona kabla siku moja, na wako ambao wameswali leo kwa kufuata taarifa za maeneo mengine ambayo wameuona mwezi.
Ah. Mm. Leo. Na tupo ambao tutaswali kesho.
Na tupo ambao tutaswali kesho kwa sababu tumejiridhisha kwamba jana haukuonekana mwezi na leo tunakamilisha 30, kwa sababu ndio sheria inasema hivyo.
Mm. Mm.
Kama mwezi hamtauona, inawezekana mwezi upo lakini pengine mawingu au hivi ikasababisha hamkuuona, basi kamilisheni siku 30.
Mm. Mm. Aha.
Utaratibu uzuri, sheria tayari ilikuwa imeshaweka clause ya namna hiyo. Kwa kama
Ah, swali langu lililokuwa linafuata ndio lilikuwa hilo kwamba leo msipouona tunaendelea 31.
Hapana.
Aha.
Ramadhani ni siku 29 kwa 30.
Mm.
Kwa kuwa mwezi jana haukuandama, kwa wale ambao wanafuata mwezi muandamo Tanzania, maana yake leo wanakamilisha siku 30. Lakini baada ya kukamilika siku 30, maana yake moja kwa moja tunaingia kwenye mwezi mpya wa Shawwal mosi, ambayo yenyewe ndio inakuwa siku ya Eid.
Mm.
Na lau kama jana ungeonekana na taarifa zingetangazwa, maana yake leo ingekuwa Shawwal moja na ingekuwa ni siku ya Eid.
Kwa hiyo hawa waliokula na kuswali Eid jana na leo, wao wanafuata mwezi gani?
Umeuliza swali zuri sana. Na mwanzo pale nilikuwa naweka mambo sawa, nasema tafsiri ya kuonekana inatofautiana madhhab na madhhab.
Mm.
Wako ambao wao wanasema mwezi popote duniani utakapoonekana wao wataufuata. Pengine kutokana na taarifa za baadhi ya nchi nyingine ambazo zimeona mwezi leo zimewafikia, na wao wamechagua kufuata taarifa hizo na kufungua pamoja nao.
Mhm. Mm. Na wako huru kufanya hivyo.
Sheria inawaruhusu, yako maeneo ambayo wanaweza kuegemea na wakawa sawa sawa.
Mhm. Mhm.
Kitu kikubwa cha msingi kabisa, hautakiwi utokee upande ambao unawabeza wengine kwa sababu moja au nyingine, kwa sababu yote haya ni masuala ya kisheria.
Mm.
Masuala ya kisheria, maadam kuna kundi limeegemea sehemu fulani kisheria, wafanye mambo yao kwa utaratibu wao bila ya kuvunja taratibu zozote.
Mm.
Na hao ambao wanaegemea sehemu nyingine ya kisheria wana uhuru na wana haki ya kufuata taratibu hizo za kisheria bila ya kubeza wengine, bila ya kudharau wengine, bila ya kuwavunja wengine, kwa sababu hata wakati tofauti hizi zinatokea, tukirudisha tarehe nyuma, wakati wa karne bora kabisa zilizotangulia, ikhtilafu hizi zilikuwepo, tofauti hizi zilikuwepo, lakini ndani yake kulikuwa kuna heshima kwenye tofauti hizi, kulikuwa kuna utu katika tofauti hizi, lakini vile vile kulikuwa kuna kuchunga mipaka ya kuto kudharauliana baina ya upande mmoja na upande mwingine.
Mhm. Mm.
Hilo ndo jambo la msingi.
Mhm. Kesho tutakula na kuswali Eid inshallah.
Inshallah.
Tofauti ni ipi kati ya Eid el-Fitri ambayo ni ya kesho na Eid el-Adha?
Sawa, swali zuri sana. Eid al-Fitri ni idi ambayo inafuatana sambamba na funga ya Ramadhani.
Mm.
Imefaradhishwa mwaka wa pili baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Ndani ya Ramadhani ya kwanza ambayo imefaradhishwa mwaka pili, ndani yake ikafaradhishwa Idi al-Fitri.
Mm.
Sasa hii ni idi ambayo kama nilivyoanza kusema inakwenda sambamba na ibada nzima ya Ramadhani. Ni furaha kwa wale ambao wameweza kujizuia siku kadhaa kwa kula, kunywa, lakini vile vile na matamanio ya halali ambayo walikuwa wamezuiwa kisheria kuto kujiengage na haya mambo ndani ya mchana wa Ramadhani.
Mm. Mm.
Lakini sasa kwa ruksa ya Mola wao wanaruhusiwa kuendelea na kula vya halali, kunywa vya halali, lakini vile vile kushiriki katika masala matamanio ya kimwili yale ya halali baada ya mchana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni celebration kwa kweli. Lakini watu pia vile vile wanatoka katika ya Ramadhani wakiwa wamesamehewa makosa yao, lakini vile vile wakiwa wako wapya, wametoka kwenye rehabilitation center, tunatarajia wamebadilisha tabia zao.
Mm.
Utofauti wa idi hii na ile idi ya udhiya, ile idi ambayo tunasema ni ya kuchinja, kwanza moja ni mawakiti, ni time.
Mm.
Ibada zetu sisi katika Uislamu Ziko bond na muda. Ibada ya fitri ina mwezi wake Shawwal baada ya Ramadhani, lakini ibada ya udhiya ina mwezi wake ambayo ni Dhulhijja. Ule msimu ambao unaona watu wanakwenda sana hija, ule mwezi unaitwa Dhulhijja. Sasa siku ya 10 Dhulhijja ndio ibada ya udhiya au ya kuchinja, na utaratibu wake uko tofauti kidogo na hii ya fitri ambayo hii inataka mtu amalize Ramadhani kisha ndo
Hiyo ndio ile ambayo tunaalikwa sana kula mbuzi.
ile ambayo unapata mbuzi sana.
Baada ya Eid watu wanarudi kwenye default mode, kimombo wanasema, maanake wametoka kwenye kutibiwa madhambi na sasa wanarudi kwenye maisha yao ya kawaida. Baadhi ya waumini wanakuwa kama sasa ndo mtaani tunasema fungulia mbwa, kwamba sasa nimejibana hizi siku 30 ama 29, saa hizi sasa ndo wakati wangu. Unawaambia nini kuhusiana na nidhamu ya kiroho?
Swali zuri sana. Ibada ya saum imekuja na malengo kama zilivyokuja ibada nyingine. Uzuri aliyeamrisha ibada ya saum ameweka na lengo kwenye andiko hilo hilo. Ninyi ambao kwamba mlioamini mmeandikiwa na au kufaradhishiwa kufunga kama walivyoandikiwa au kufaradhishiwa waliotangulia kabla yenu, la'allakum tattaqun, lengo ili mpate kuwa wacha Mungu. Sasa kipimo cha kwamba je, umefunga vizuri inavyotakikana ni baada ya Ramadhani, sio ndani ya Ramadhani. Ikiwa baada ya Ramadhani umeweza kuchunga uchamungu wako, maanake wewe umefikia lengo la saumu. Ikiwa baada ya Ramadhani ule uchamungu ambao ulikuwa unatafutwa ndani ya Ramadhani haukuonekanwa, tafsiri yake ni kwamba wewe hujafikia lengo au saumu yako haijafikia malengo yaliyokusudiwa, na hii inaleta mashaka na maswali juu ya ibada ya funga. Kwa hiyo ukiniuliza nasema nini na wale ambao wanataka kurudi au wamepanga kurudi kwenye maisha yao ya kawaida, pengine si ya kuvutia sana, si ya kuridhisha sana kwenye upande wa kiimani, na washauri waendelee na mwenendo ule ule ambao walikuwa nao ndani ya Ramadhani, mwenendo ambao ulikuwa unawachunga, unakuwafundisha kusubiri, kustahamili, lakini vile vile kudhibiti matamanio yao ya nafsi zao. Kwa nidhamu ile tumeiona jamii ndani ya siku 30 ikiwa mahala salama. Tumeiona jamii ndani ya siku zile 30 ikiwa ni ya upendo, ya kualikana, ya kusaidiana, ya kufuturishana na mengine mengi mazuri. Sidhani kama kuna mtu ambaye hatamani jamii ya namna hiyo.
Kabisa. Tuzungumzie sherehe yenyewe Ustaz. Baadhi ya watu pia wanasherehekea kupita kiasi. Kama alikuwa hanywi pombe, kesho atapata Captain Morgan kake pale, amechanganya na kabarafu kidogo, kakola, katangawizi ameweka pale, labda hata amezidisha. Wakati hata watengenezaji ama wasambazaji wa vinywaji vyenye vilevi pia kama Captain Morgan wanasema kwamba kunywa kistaarabu, lakini siku kama ya kesho mtu anafanya kupita kiasi kwa sababu tu hajafanya hivyo kwa siku 30 zilizopita. Una ujumbe gani kuhusiana na wale wanaosherehekea kupita kiasi, hata pia kutumia vileo kupita kiasi?
Ninayoyasema hapa pengine yamesemwa leo katika hutuba zaidi, lakini vile vile kwa wale ambao wanatarajia kusherehekea kesho watakutana nayo kwenye hutuba nyingi zaidi. Idi ni sherehe ya kiimani. Sherehe ya kiimani. Sherehe ya kiimani maana yake lazima itakuwa imekuja na maelekezo yake ya kiimani. Mwenye kufanya makosa yoyote katika hii siku ya Idi, tafsiri yake ni amefanya makosa siku ya malipo, kwa sababu katika siku ya Idi tunatarajia wale ambao wamefunga siku ile wanakuwa wanalipwa malipo yao ya funga. Sasa wewe on a judgment day ndio unachagua siku hiyo sasa umkere yule ambaye anatoa malipo. Si jambo zuri sana. Jambo ambalo linatakiwa katika siku hii ya Idi ni kufuata zile sunna za kusherehekea Idi. Kula vya halali, kunywa vya halali, kutembelea ndugu, vaa, pendeza, yani furahi. Lakini katika kufurahi kwako uchunge mipaka ya kwamba aliyeruhusu furaha hii ana utaratibu ametuwekea. Kinyume na hapo tutakuwa tunaikosea siku yenyewe ya Eid.
Hapo kwenye kuvaa naona wanaume huwa mnakuwa tu na jambo lenu moja tu kwamba bwana nyinyi ni kama ni kanzu kanzu, kama barakashia kama hivyo ulivyovaa ustazi hapo inakuwa hivyo. Lakini Kwa wanawake naona mambo mengi. Leo nilikuwa hata nimeuliza kwenye status yangu ya WhatsApp, jamani pashmina ni nini? Hiyo ndo nimesikia leo sasa pashmina, huku kuna baibui, kuna abaya, kuna kuchorwa hina, vitu vingi sana. Kwa nini kuna tofauti hili? Lakini pia nataka kufahamu pashmina na abaya tofauti yake ni nini, na kuna umuhimu gani wa mtoto wa kike kutupia abaya lake ama pashmina katika sikukuu nzuri ya kiroho ya Eid?
Umeniuliza swali ambalo pengine naweza nisiwe na uwezo nalo, sababu swala la kifashion kidogo, lakini ninachoweza kusema iko ruksa ya kina dada kupendeza katika mazingira yale ambayo sheria imeruhusu, lakini vile vile uko wajibu kwa wale wenye kuwasimamia, namaanisha kama ni wazazi, waume, kuhakikisha wanawapendezesha kwa kadiri ambavyo wamejaliwa. Ruksa ipo ya kisheria.
Aha.
Na ukizingatia siku 30 za ndani ya Ramadhani, kama ni mkeo amejipinda kuandalia futari, daku na mengine mengi, kuhakikisha nyumba inakaa sawa na unapata wasaa wa kufanya ibada nyingine, si mbaya kurudisha fadhila. Uislamu unatufundisha tusisahau fadhila tulizofanyiana, wala tansau fadla bainakum.
Ah.
Kama wao wametufanyia fadhila hiyo ndani ya siku 30 za Ramadhani, hakuna ubaya kurudisha fadhila kwa abaya, baibui zuri, nini nyingine umetaja, pashmina na mengine ya namna hiyo.
Pashmina.
Almuradi yale mavazi yawe yanachunga mipaka na sheria ya Kiislamu, wala hakuna tabu kupendeza katika siku ya Eid.
Mpenzi ambaye hajaoa anaweza kumnunulia mpenzi wake pashmina ama abaya?
Hapana, sio wajibu wake kisheria.
Kwa nini? Aha, lakini akitaka mwenyewe.
Sio wajibu wake kisheria. Sasa hapo atakuwa anafuata utaratibu wake, lakini si wajibu wake kisheria. Mimi nazungumza na wazazi wenye kuwasimamia mabinti zao, lakini vile vile nazungumza na waume ambao wana wanawake zao wameoa. Hii haina mashaka wala haina swali. Linakuja kwamba ukiwa unamhudumia huyu mpenzi ambaye hujamuoa, what end goal ni nini? Maanake Uislamu umekuwa mkali,
Si ndo anamtunza ili aje kumuoa, ndo anapepelea.
moe muhudumie, moe muhudumie ili liwe jukumu lako.
Aha. Umesikia 14?
Ukianza kutengeneza mazingira ya fadhila kabla ya kuwa lile jambo ni jukumu lako, kuna mazingira ya tashwishi unatengeneza. Na Uislamu mwenyewe unaepusha madhara.
Aha.
Kwa hiyo unaanza kukataza jambo kuanzia mbali kabla halijafika kwenye maharibiko, kwamba zinaa imekatazwa kukaribiwa hata kwa umbali. Sasa kama mazingira yanaweza kushawishi kupelekea maharibiko ya jambo hilo au kuangukia kwenye jambo hilo la zinaa, basi hilo jambo sheria imelikemea. Muoe ili uweze kumhudumia kwa uhuru, na Uislamu unapenda masuala hayo ya ndoa. Yani kheri.
Okay. Muda umetupa mkono, lakini kuna swali hapa langoni. Baba Shop anasema amekuelewa vizuri sana ustaz, lakini swali lake ni kwamba kuna dhambi yoyote mtu anaweza kuipata akisherehekea Eid kabla Sheikh hajatangaza?
Swali lake zuri sana. Swali ambalo jibu ambalo naweza kumpa ni kwamba itategemea yeye ameegemea kwenye school ipi ya, yani upande upi wa mawazo, kwa sababu hatari yake ikiwa ni kila habari unaoipata wewe unaifuata bila ya kuwa na msimamo fulani, unaweza kuja kujikuta umefunga siku 28 kwa sababu labda ulichelewa kufunga kwa tangazo la mufti, lakini ikiwa ikatokea umepata habari sehemu nyingine, labda Afghanistani wapi, wamewahi kufunga na wamewahi kufungua, ukajikuta hazijatimia zile siku 29 kwa 30. Kwa hiyo kosa linaweza lisiwepo leo, lakini kosa likapatikana kwamba lazima uwe una msimamo kwenye masala yako ya kiimani, lazima uwe una mahala pa kuegemea kwenye masala yako ya kiimani. Aidha usome uegemee katika uelewa wako wa dini, au umpate kiongozi uegemee katika mtazamo wake yeye wa dini. Kwa sababu gani? Hiyo itakuondolea utata na kuchanganyikiwa.
Mbaruk Simba anauliza siku ya Eid tunatakiwa kunywa chai saa ngapi? Kesho, yani kama kesho yani. Kuna sehemu nimealikwa chai, swali lake zuri.
Sawa, kitu kizuri sana. Miongoni mwa sunna za siku ya Idi ni kufuturu kabla ya kwenda kwenye swala ya Idi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinywa tende, akinywa maji kabla ya kwenda kuswali swala ya Idi.
Aha.
Kwa hiyo miongoni mwa sunna ni usiamke ukaenda kuiswali swala ya Idi aliyakuwa hujatia chochote.
Ah.
Ivunje ile swaumu pale ili kufanya kama declaration ya kwamba kufunga leo hakuna.
Ah, asubuhi na mapema.
Ni sunna Mtu kula chochote kabla hajaenda kwenye swala ya Eid.
Kuna siku zile 6 za kufunga baada ya Eid.
Ndiyo.
Hizo ni lazima kwa kila Muislamu ama inakuwa vipi?
Ni sunna iliyokokotezwa sana kutokana na ubora wake na malipo yake. Mafundisho yamekuja kwamba yoyote ambaye atafunga siku 30 za Ramadhani kisha akajitahidi kufuatanisha na siku 6 ndani ya mwezi wa Shawwal atalipwa malipo kama amefunga mwezi mzima. Amin, mwaka mzima. Sasa sidhani kama wapo ambao hawataki haya malipo na fadhila hizi za kufunga mwaka mzima. Na hii yote imekuja baada ya watu kuona fadhila za Ramadhani, masahaba wakaumia roho kwamba da, Ramadhani yenyewe siku chache na itaondoka. Basi Mungu akafungua mlango huu wa kwamba kama utafunga na hizo 6 za Ramadhani za Shawwal utalipwa kana kwamba umefunga mwaka mzima. Kwa hiyo kwa msisitizo huu si jambo la kuacha.
Okay.
Ni fursa, si jambo la kuacha, na ukizingatia amali zenyewe hatuna, matendo yenyewe mazuri hatuna, dunia inatuzonga. Ni vyema na ni vizuri tukashika mambo kama haya ambayo yatatuongezea kwenye mizani yetu ya kheri.
Asante sana Ustaz Saleh Omar, umetupa elimu nzuri sana na kushukuru. Mimi niko pale kwa vijana jamani, abaya pashmina hanunuliwi mpenzi, ananunuliwa mke, ananunuliwa mtoto, sivyo?
Binti, dada, unaweza kumnunulia.
Dada, binti na nini, ukitaka kumnunulia mpenzi oa kwanza. Asante sana na tunakukaribisha tena hapa kwenye Kasri Crown Media, hapa ni nyumbani.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.